Ile harusi ambayo ili blow ikabao.
Adam.
Yaani wewe mwenyewe ukaona kwamba woof, today mzee wangu I made it. Ime make sense this, hivi vitu navyovifanya. Ndio ikafungua milango mingine yote. Ilikuwa harusi ya nani na nini ki happen?
Kiukweli mimi huwaga naikumbuka ile harusi ya kwanza ambayo nilifanya ise. Ile harusi ya kwanza kwa sababu nilifanya kwenye mazingira magumu sana. Imagine unatakiwa login kazini, sawa. Na bwana harusi ni mfanyakazi wapo hapo ambaye umeforce kinoma, yani kumbe bwana hii harusi naomba nipe mimi nafasi nikufanyie. Yule bwana harusi anakuambia acha mambo yako bwana. Sasa mimi nishafanya ma birthday sana huko, nataka ku break through kwenye harusi. Sasa na kuna mabosi ambao watakapo kwenye hiyo harusi. Kwa hiyo huku unachukua sick sheet like naumwa. Hivi unajua hiyo risk hiyo?
Bwana bwana.
Okay.
Sawa.
Uh-huh.
Kwa hiyo jamaa alikuwa kashanikataa. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa ananiambia MC wake atakopo ni Kibonde, RIP.
Alright, yeah.
Rest in peace.
Sawa, yes, Kibonde.
Okay.
Ah, of course na kumbet Kibonde ilikuwa sio mchezo.
Ngumu sana.
Eh.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na Kibonde ndio alikuwa ameshakubaliana naye nini nini. So imekaribia like a week before the shughuli. Jamaa anasema Kibonde amepata emergency, so he won't make it.
Okay.
So kama vipi? Wewe usisema unaweza? Basi fresh.
Twende kazi.
Nakumbuka nilikuwa ofisini, yani hiyo wiki ile ilikuwa ni ngumu sana.
Mhm.
Yeye mwenyewe jamaa alikuwa ananitumia email like, bro, jipange. Sababu nakumbuka mimi before nilikuwa namtumia email kwamba bwana, ule mchongo vipi? Akaniambia kwamba natumia vibaya email za ofisi. Sawa. Kwa hiyo baadaye akanitumia email like, bro, jipange.
Jipange.
Sasa kama bro, sijiweza ofisi. So I was so excited na nikaomba sick sheet kwamba sitokuja ofisini siku hiyo kwa sababu ninaumwa.
Mm.
Sawa.
Mm.
Knowing kwamba wanaokuja ni mabosi na wafanyakazi wenzangu.
Ni hao hao.
Hapa tamu hapo. Uh-huh.
Yani ilikuwa ni kisu shingoni namna hii.
Mm, mm, mm.
So nakumbuka ndo nimetoka asubuhi nimeenda Karume, nimechukua, nakumbuka kama wiki nienda Karume nikachukua koti langu fulani hivi, kapiga dry clean na nini fresh.
Kitu kimenyooka.
Sagura sagura nini?
Mm.
Safi.
Yani ile ni nyonge kabisa kwamba niwe proper nisiwe kinyonge, sawa?
Mm, mm.
Suti ya mtumba mkumbuke, Karume ni mtumba.
So, ni mtumba, suti ya mtumba hiyo na kiatu changu fulani hivi ambacho nakivaga occasionally tu.
Safi.
Sasa siku ya tukio imefika. Baada ya kuwa hospitali mimi niko busy kwanza kuhakikisha sound imekaa proper. Sawa. Niko hey, sound yenyewe kumbuka hapo mwanangu DJ anatokea huku, muziki unatokea huku, yani ni
Yaani kutafutana.
Vice versa.
taa fulani yani. Kwa hiyo nikisha kila kitu kimekaa proper pale, nikatoka nikarudi ukumbini mapema. Unajua ile punctuality ambayo imezidi kiwango. Nafika ukumbini, DJ hayupo.
Ololo.
Mwenye muziki anasema DJ kapata emergency, kwa kama vipi ndakuta DJ mwingine. Yule DJ anayekuja kipindi hicho tunatumia CD, unajua eh?
Hamjajipanga.
Eh.
Tunatumia CD. Kwa hiyo hata kuchanganya CD jamaa anatetemeka hivi DJ. Sio, unanielewa?
Mm.
Kidogo marusa amefika pale, umeme umekatika. Bwa.
Ololo.
Halo, watu wanavyoanza kuingia, sasa Sukarabi, Sukarabi, usu Godfrey, usu Sukarabi, Sukarabi.
Eh, eh.
Kwa hiyo ili inaanza kunipa pressure, muziki hauwaki, yani umeme umekatika, bwana harusi kashafika, wanagiza, anapiga.
Umeme hakuna.
Bwana vipi Garabi, bwana fresh ni papa, bwana noma. Bwana nakumbuka nilipiga simu kwa mshikaji yule.
Mm.
Nakumbuka nilichoongea, nakumbuka yani nilitukana matusi mengi sana ya kumtisha sana yule jamaa.
Jamaa yupi sasa?
Huyu mwenye sound.
Mm.
Ah, okay.
Yes, kaletea DJ nani?
Ah, yeah.
Eh, kimeo.
Kimeo.
Mm.
Alafu yani hata make mama umerudi, mziki bado hauwaki.
Mkwara mwingi.
Mimi mwenyewe sijui chochote pale.
Bibi harusi ashakuja.
Maharusi wapo pale, wapo nje tayari.
Ah, pressure kubwa.
Nakumbuka alikuwa ni Wahehe wale. Kwa hiyo wakaingia wakaanza kupiga nyimbo zao wenyewe, wanaimba acapella zile. Sasa mama, viwango vishaanza kudondoka siku ya kwanza.
Watu wanadua sasa.
Watu wanadua, thank you very much.
Eh, watu wanadua. Eh.
You see, so all of a sudden jamaa ndo akaleta DJ proper.
Mm. Okay.
Lakini tablet kuposha katakata. Akawasha sound. Sound ikawaka. Bro. Nilipoenda pale nikashika ile mic. The vibe ambayo ilitokea kwa sababu nilikuwa tayari niko down, kwa hiyo sound imekuja, sound imewaka na ile mic inaposhika ile punch tu nikakuta na flow.
Tiririka moja ya hatari.
Yaani una hasira ya maisha.
Unajua nina hasira, bwana harusi anaingia ukumbini, anacheza kwa anacheka, unajua zile?
Yaani wewe.
Anasema wewe. Mabosi ambao yani unapata big up kutoka kwa wafanyakazi wenzako. You see?
Utegemea atakumind kama oh, sio unaumwa wewe.
Utegemea, yes, kumbe unaleta vibe.
Kumbe unaleta vibe.
Kwa hiyo tokea pale nilianza kupata clients kutoka pale pale, kutoka kwa wafanyakazi wenzangu. You see? Ambayo of course ilikuja kani cost of city. Nakumbuka nikaitwa kwenye hearing na nini, na baadaye kidogo kwa sababu tayari nilikuwa nimeshapigwa hearing, zikaja kazi nyingine sasa. Kwa hiyo unakuta kwamba ukichomoka watu hata kama umefanya nini, unaharibu.
Unaharibu, umeshaharibu eh.
Kwa baadaye nikaja nikapigwa chini Fresh, maisha yakaendelea na mimi nikaingia miguu miwili. Here I am.
Ulikuwa unafanya kazi kwenye shule hapa Dar es Salaam?
Of course nilikuwa na shule hapa Dar es Salaam, shule fulani ya kata iko Temeke kule.